Tumefika hapa kwenye msiba wa dada yetu kipenzi chetu, mimi napenda kumuita kama icon wa filamu hapa nchini Tanzania, Johari, ambaye tumekuja kumfariji na kumsaidia kumsindikiza mamake mpenzi, na nimependa tumeonyesha umoja, tumeonyesha mshikamano, na ni jambo la heri kwamba tunaendelea kushirikiana katika shida na raha. Yes.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Johari kabla ya hili ilikuwa lini?
Tulikutana kwenye uzinduzi wa kuna filamu fulani ilifanyika Little Theatre ya Juliana. Yes. Yeah.
Ulikuwa unafahamu kwamba mamake alikuwa anaugua au?
Yeah, nilisikia mamake alikuwa anaugua, lakini Mungu amempenda zaidi, na tunasema kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini tunaye malaika mbinguni ambaye anatuangalia, anatuombea, na nadhani amefarijika sana kuona kwamba vijana wenzake, wasanii wenzake, wakina dada wenzake wamekuja kumfariji mtoto wake na kumsindikiza mama yetu katika sehemu nzuri zaidi.
Sawa, linapotokea jambo kama hili kuna wengine wanakata tamaa, wanavunjika moyo, wengine wanashindwa hata kurudi tena kufanya vizuri kwenye movie na vitu hivyo. Wewe neno gani utampa Johari ili liweze kumpa nguvu aweze kurudi?
Kwa dadangu Johari, wote tunajua kwamba safari yetu ni moja. Na kila binadamu atapita katika hii changamoto, katika kila sisi hapa duniani sio nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni makazi ya milele ambayo ni mbinguni. Kwa hiyo kunakuwa kuna muda wa kuomboleza na hiyo inaruhusiwa. Lakini mimi nadhani mamake asingefurahi akimwomboleza. Nadhani mamake angependa zaidi mwanaye amtolee dua, amuombee na amsaidie kuona kwamba mamake yuko sehemu nzuri zaidi. Yes, na kumpa nguvu yeye kuendelea na kufanya shughuli zake za kila siku, kwa sababu lazima maisha yaendelee, lakini ataendelea kutoa ibada kwa ajili ya mamake.